Tuanze kwenye story 6 za Alhamisi ya leo.
Story 6 za Alhamisi, story namba 6 bana.
Meza Kurasa.
Mabibi na mabwana, story nambari 6 inatokea gazeti la The Citizen ukurasa wake wa pili, ikisema nini vyanzo biashara nyingi za familia kufa pale mwanzilishi anapofariki Afrika Mashariki. Kuta mzee baba ana biashara yake, akifariki na biashara inakufa.
Yeah. Yeah.
Sasa gazeti hili la The Citizen limeandika pamoja na mambo mengi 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 ya sababu hizo, sababu mojawapo ambayo inatajwa ni pamoja na kutokuwa na mchoro kamili. Yaani unakuta wanafamilia wala hawahusishwi.
Eh.
Tafuteni vyenu, toka hapa, kuja ukaa kwenye biashara yangu. Lakini pia sababu nyingine ambayo inatajwa ni pamoja na kutokuwa na mpango mkakati wa urithishwaji.
Yeah.
Yaani kwamba baada ya mimi nani anafuata?
Yeah, kabisa.
Na anafuata namrithisha, na nitaanza kumuhusisha pale nitakapochoka au namuhusisha tangu akiwa mdogo.
Mapema.
Nilikuwa nasoma kitabu kimoja cha Robert Kiyosaki kinaitwa Poor Dad Rich Dad. Anasema yule bwana Robert Kiyosaki anasema yeye baba yake alikuwa mwajiliwa wa serikali.
Nakifahamu. Maarufu sana hiyo. Yeah.
Lakini akamuuliza siku moja, baba, mbona wewe hauna pesa kama watu wengine? Babake akamjibu tu kiroho safi akasema, mimi ni mwajiriwa, nalipwa mshahara, lakini yule rafiki yako baba yake ni mfanyabiashara, nenda akufundishe. Kwa yule anasema yule Robert Kiyosaki akawa na baba wawili, ndio kisa cha kuandika kile kitabu.
Okay.
Kwa yule baba wa rafiki yake akamchukulia kama baba yake.
Sawa.
Kwa hivyo anasema alikuwa akimuuliza baba yake mzazi kwamba baba, nataka labda natamani ununulie hiki. Babake anamwambia sina uwezo, hatuwezi hiyo. Lakini alikuwa akimuuliza yule baba yake sasa wa kufikia baba yake tajiri, naomba ununulie hiki.
Yeah.
Hata kama yule baba yake tajiri ana uwezo, anamwambia ngoja nitafute namna ya kuweza kukununulia. Ndio ikaja Poor Dad Rich Dad.
Rich Dad.
Kwa hivyo biashara nyingi zinakufa baada ya mwanzilishi wake kufa, kwa sababu wazazi wetu wanakaa ile kwamba tafuta vyako, nataka uje unanilia hapa, toka hapa.
Yeah, yeah. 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 Yeah.
Sasa ile kidogo ukianguka na biashara inaanguka.
Sasa hiyo mbaya hiyo. Kabisa.
Tuanze kwenye story ya 5, mabibi na mabwana,
Story namba 5 bana.
Meza Kurasa.
Alhamisi ya leo. Story ya 5 kama kawaida, Bizo pamoja na mwana Unique Makonda afunguka, asema ziara yangu kanda ya Ziwa inawatisha wanaotaka urais 2025. Tusiuze chai sana, tumsikilize hapa.
Ah, okay. Ah, bana.
Bizo Fresh, oh, kuna chochote lolote unataka kuadi hapo kwa mwenezi?
Yeah. Ah, sasa unajua, of course, unajua chochote ambacho kinafanyika sasa hivi kiukweli kabisa ni maandalizi of course ya uchaguzi, si ndio? Eh? Ni maandalizi ya uchaguzi wa mwaka 2025 of course.
Ndio. Ndio.
Sema mwanetu ameingia wakati mwafaka kabisa yani.
Kabisa kabisa. Kwa hiyo tumsikilize hapa.
Hii ziara tunayofanya kanda ya Ziwa imewavuruga kweli, hasa wenye ndoto za urais. Sasa wao walifikiri watamchezea mwenyekiti wetu wa chama 2025, wakiumbisha chama wapate nafasi. Nimewambia la hasha, na mmenipa hii fimbo, nitawachapa kweli kweli. CCM oye! Asante sana.
Na wajua amekabidhiwa fimbo kule Butiama, miongoni mwa zile fimbo ambazo alikuwa anatumia.
Ah, kama ya mwalimu.
Unajua baba wa taifa alikuwa na fimbo 4. Sasa sijui amempa hii ni watakuwa amempa yenyewe kweli, haiwezekani.
Ah, okay. Ah, hapa ngumu sana.
Atakuwa amempa mfano wake.
Ngumu sana.
Sidhani kabisa.
Sasa nafikiri amempa mfano wake kwa sababu baba wa taifa alikuwa na fimbo 4 zile.
Yeah.
Sema
Zile huwezi gawa
I say.
yote tisa, kichaka kabisa rungu.
zile.
Tuishi humo.
Sure.
Kabisa.
Tuanze kwenye story ya 4.
Story namba 4 leo.
Meza Kurasa.
Story number 4. Bana, wadau wajadili mbinu mpya kukabili ongezeko la ukosefu wa ajira nchini. Wadau wajadili mbinu mpya kukabili ongezeko la ukosefu wa ajira nchini. Gazeti la The Citizen ukurasa wake wa 3. Wadau wanasema kuna ongezeko, mbinu ndo wanajadili sasa mbinu mpya.
Na mbinu ni kama ipi yani?
Lakini moja ya mbinu bana ni
Ulisema juzi hiyo kurasimisha sekta zisizo rasmi, kwanza sekta ambazo zinaajiri vijana wengi zaidi, kuzirasimisha, kuzitengenezea mazingira ambayo mtu akiingia kule anajua na okay fine, mimi pia nimeajiriwa.
yes. Yes, kabisa kabisa. Yes, kabisa kabisa. Ndio. Kabisa kabisa. Lakini pia vijana kuwafundisha kuuza. Unajua kuna vitu ambavyo hatufundishi kwenye shule zetu, kwenye vyuo vyetu.
Yeah. Yeah.
Vijana kufundishwa kuuza. Jana tulimsikia bwana Nina Shao.
Yeah.
Watu kama wale ile elimu wanaotoa ni muhimu sana kwa sababu yeye anajua jinsi ya kuuza. Vijana wengi hatujui kuuza.
Yeah.
Henry
Yes, yes.
Unaelewa?
Shaw.
Leshao. Hatujui kuuza. Yani hata ukimpa tu kijana yeyote ukamwambia hebu nenda uniuzie hii kalamu kwa shilingi 50. Niletee hii kalamu, niletee shilingi 50 baada ya dakika nusu saa.
Yeah.
Hawezi. Kaambia huyu amenionaje? Lakini kuuza ndo pesa yenyewe. Kwa sababu sasa hivi ajira kama unavyoona serikali yenyewe ilishaacha kuajiri.
Of course, of course. Yeah.
Tuanze kwenye story ya 3.
Story namba 3 bana.
Story number 3, ladies and gentlemen.
MezaKurasa.
Story number 3, kakas na dadas, mabibi na mabwana ambao mnatutizama na kutusikiliza, inatokea kwenye gazeti la Majira ukurasa wa 4, inasema boda boda wanavyokuwa changamoto kufikisha ndoto za wasichana.
How?
Boda boda wanavyokwamisha ndoto kufanikiwa kwa ndoto za wasichana.
Mwana kwa uelewi hapo au?
Sasa nahitaji ufafanuzi kutoka kwa mhariri.
Jana tulikuwa na story kama hii ikisema jinsi ambavyo chipsi inaharibu wasichana.
Ile ilikuwa ni ya kiepe ile.
Sasa boda boda hawa pia
Sasa viepe hivyo vinanunuliwa na nani? Ndio hao hawa boda boda.
boda boda hawa na
Wa bodaboda ndo wanunua viepe.
boda boda ni kazi ambayo wanaifanya watu wengi, lakini pia boda boda pia wamekuwa na tabia pia wake za watu pia.
Yaani bodaboda anaweza akapita hapo na pisi yake, alafu wewe hata usijue kwamba ni pisi yake. Unaweza ukajua tu ni abiria, kumbe ndo mshangazi wake huo, kumbe ndo sehemu anayoishi
Sasa hali imekuwa mbaya.
Kumbe mpaka
hiyo
Hali imekuwa mpaka wake za watu.
wake za watu eh?
Lakini pia kingine kibaya zaidi unakuta kwa sababu labda wakati katoto kanaanza kidato cha kwanza, mama anaanza utakuwa unampeleka shule huyu boda boda.
Yeah.
Kwa mama labda anashindwa kulipa, kale katoto kanakuwa. Kakija form 3 form 4 boda boda, kwa sababu mama alipi huku boda boda na ameshikazoea
Yeah. Anajilipa.
anajilipa
anaanza kujilipa. Wakati huo yule mama pia na yeye akicheka kidogo, ukicheka na mwana ukicheka na nyani unavuna mabua.
Na yeye pia na yeye analipa.
Kwa hiyo unakuta kwa kweli boda boda mjitahidi kwa kweli.
kuku na mayai.
Mwende mkaungame. Sio wote ingaje.
Kabisa.
Kwa hivyo boda boda wanavyokuwa changamoto watoto wa kike kufanikisha ndoto zao.
Yeah, of course sio wote. Yeah.
Hilo ni gazeti la Majira ukurasa wa 14. Tuanze kwenye story ya pili.
Story namba 2 bana.
Meza Kurasa.
Story namba 2 bana ni story ambayo inatafakarisha, imeandikwa na gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa 4, na inasema sababu wenye kipato kidogo nchini kuongoza kwa ndoa za mitala.
Bana hivi kuna uhusiano gani katika hivyo vitu bana?
Sababu wenye kipato kidogo, akina Oyae, akina Sogea pangu pakavu tia mchuzi,
Ndio ambao ndio maana unakuta ana wake wawili watatu.
akina Kajampana nani Ashakuru Matusi, ndo unakuta wanaendekeza hizi ndoa za mitala. Unakuta mtu
Hivi
Yeah.
ana
Mswati alikuwa na yeye Apeche Lolo?
Mswati alikuwa bilionea.
zote na moja ya sababu ambayo inatajwa bana ni pamoja na wanawake wengi kutegemea mapenzi kutoboa kimaisha.
Thank you. Yeye alikuwa na wake wangapi?
Kwa mtu anaona sasa hapa huyu ndo namtegemea kila kitu, japo ana mke, hivyo hivyo tutabanana.
Yeah. Yeah. Ah, yeah, okay.
Lakini sababu nyingine bana ni aibu ya dada zetu kutokuolewa inapofikia umri fulani. Sasa mimi mbona nazeekea kwetu?
Lakini wewe Anatori, wewe inakuwaje unamuoa mtu ambaye hujamridhia? Means umemridhia, unampenda, that's why ukaona muungane muwe kitu kimoja.
Uko sahihi kabisa mwana. Kibongobongo, mkoa ambao unaongoza kwa kuwa na ndoa za mitala ni mkoa wa Pwani, Kiafrika Afrika Senegal. Senegal kule asilimia 47 wana ndoa za mitala.
Senegal, yeah. Yeah. Yeah.
Tuanze kwenye story ya kwanza.
Story namba 1 bana.
Meza Kurasa.
Story nambari 1 bana, leo tuko tofauti kabisa. Ni story ambayo ni habari picha. Leo story ya kwanza ni story ya habari picha na inatokea kwenye gazeti la Nipashe ikionesha jinsi ambavyo yaliyokuwa madangulo pale eneo la Mwananyamala, jijini Dar es Salaam yalivyobomolewa. Vyumba zaidi ya 150 vimebomolewa na yalikuwa ni madangulo.
Okay.
Lakini hii inatafakarisha kwa sababu wanaokuwa kwenye hayo madangulo ni watoto wetu, ni madada zetu, ni mabinti zetu, na wanaokwenda huko ni sisi wenyewe wanajamii.
Yeah, dada zetu ya. Kwa hiyo kimewekwa nini hapo sasa hivi?
Wamebomoa kabisa vile vyumba.
Wamebomoa tu yani, hata yani pako landa
Kwa pako plain sasa hivi.
Lakini wakati serikali ikijaribu kubomoa hayo, leo hii dunia imebadilika.
yani.
Madangulo yanafanyika mitandaoni.
Madangulo mengi yako kwenye mitandao ni.